Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia usiyojua juu ya kushamiri kwa House Party, habari kwa ukurasa wa 10. Wachumi wataja mbinu unufaishaji dira 2050, habari kwa ukurasa wa 3. Na uamuzi wa Freeman Mbowe wazidi kuwagawa makada Chadema, habari kwa ukurasa wa 5. Mfanyabiashara alivyouawa mchana kwa upe jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Siku ya kulia kucheka Chama cha Mapinduzi CCM ni leo, habari yake kwa ukurasa wa 8. Na katika gazeti la Nipashe wenyewe umetuambia hospitali Nyerere kuwekwa uwanja wa kutua helikopta, habari kwa ukurasa wa 3. Na adai kubambikizwa kesi dawa za kulevya akiwa kwa mpenziwe, habari yake kwa ukurasa wa 4. Wadau wataja mambo 10 uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 2. Wagonjwa upasuaji ubongo waongezeka, habari kwa ukurasa wa 5. Presha ya panda uteuzi wa gombea ubunge uwakilishi Moshi kufuka leo, habari kwa ukurasa wa 8. Na matukio ya vifo mauaji ya tikisa, habari kwa ukurasa wa 2 na 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia JKCI kumtambua mgonjwa wa moyo kabla ya miaka 10, habari kwa ukurasa wa 2. Na mabomba 860,000 kutumika mradi wa East Africa, habari yake kwa ukurasa wa 2. Mbolea ya ruzuku yaleta unafuu katika usambazaji, habari kwa ukurasa wa 4. Na Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia kamishna kuja ongeza afla kuwaapisha makamishna wa uhifadhi, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri wa viwanda mgeni rasmi maonyesho ya pili ya Muhadhamu Expo, habari yake kwa ukurasa wa 3. Tatu bora watia nia Chama cha Mapinduzi CCM. Kamati kuu kuketi leo Dodoma, mwenyekiti wa CCM Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza kikao, mbivu na mbichi kujulikana leo, habari yake kwa ukurasa wa 2. CCM walaani watia nia ubunge Kilombero kuchafuana, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania kuwa na mashirika ya umma yenye ushindani ifikapo 2050, habari kwa ukurasa wa 4. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Rais Samia kuongoza kikao kamati kuu CCM leo, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania kuwa na mashirika ya umma yenye ushindani ifikapo 2050, habari kwa ukurasa wa 4. Kazi iendelee Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia TTCL ICT kukamilisha muunganisho wa mawasiliano, habari kwa ukurasa wa 2. Kamishna TANAPA asisitiza mshikamano kwa watumishi, habari kwa ukurasa wa 2. Mbivu mbichi kujulikana leo Dodoma, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania kuwa na mashirika yenye ushindani, habari kwa ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru ndo nakwenda kulikamata hapa tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025, kurasa za mbele Uhuru akituambia TPDC kampuni ya Nigeria kutafiti mafuta na gesi, habari kwa ukurasa wa 5. Wadau wakoshwa wanasiasa kushiriki uzinduzi dira 2050, habari kwa ukurasa wa 3. Muhimbili wamsifu Rais Samia kuhusu dira, habari kwa ukurasa wa 4. Watatu wafariki dunia, 6 wajeruhiwa ajalini, habari kwa ukurasa wa 3. Adaiwa kumuua baba yake mzazi amtumbukiza chooni, habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga wavuna trilioni 9.9 za abu za tani 58.9, habari yake iko ukurasa wa 4. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM kushusha joto la watiania leo, habari kwa ukurasa wa 2. Sungula kuongoza WACP, habari kwa ukurasa wa 2. ZRADTB zaingia makubaliano kuimarisha malipo ya kidijitali, habari kwa ukurasa wa 3. Vifo vya watoto wachanga Zanzibar vyapungua, habari kwa ukurasa wa 2. Italia yaja juu Israeli ya shambulia kanisa Gaza, habari kwa ukurasa wa 9. NEC ya wataka watendaji kusimamia sheria, habari kwa ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo kwa kurasa za mbele wenyewe wakituambia mambo hadharani wagombea Chama cha Mapinduzi CCM leo. Kamati kuu kuchinja wanaowania ubunge viti maalum, habari kwa ukurasa wa 3. Mradi wa East Africa au athiri mazingira wanufaishe watu 26,000, habari kwa ukurasa wa 4. Mageuzi makubwa ya shirika ya bebwa na dira 2050, habari kwa ukurasa wa 2. Na Jabu yaanza kung'angaza utangazaji wa 4 wafungwa, habari kwa ukurasa wa 3.
Dira kuja na Tanzania mpya ya haki uwajibikaji, habari kwa ukurasa wa pili. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Mwamba ametua Dar es Salaam Yanga Afrika, Conte ni mwananchi, kocha mpya ataka bao 5, habari kwa ukurasa wa pili. Glock zaanza kuama, habari kwa ukurasa wa 8. Miaka mitatu ya AC Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 3. Simba Sports Club yafuata striker Cameroon, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wakituambia Kaskazini Unguja waweka mikakati kuinua soka, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars kuanza na Senegal michuano ya CECAFA, habari kwa ukurasa wa 8. Machinga awauma sikio wachezaji Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Jamile ya Mere yazidi kunoga, habari kwa ukurasa wa 8. Dar es Salaam Yanga Afrika yamtambulisha Conte kuwa kijani na njano, habari yake kwa ukurasa wa 22. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Laimu aipishana na Himid Mao Misri, habari kwa ukurasa wa 22. Coastal Union Gwalala aendi kokote, habari yake kwa ukurasa wa 21. Inonga kumweka njia panda Mwamnyeto, habari kwa ukurasa wa 22. George Mpole huyo Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 22. Na Mtibwa Sugar nao wamchungulia kazi, habari yake kwa ukurasa wa 22. Dickson Job wa wachanganya Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari katika michezo na burudani wakituambia timu zinazowania kucheza nusu fainali wa AFCON ya 2024, habari yao iko ukurasa wa 22. Conte asaini miaka mitatu Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Usajili wa Shabalala usipime, habari yake kwa ukurasa wa 22. Azam Msindo aendi kokote, habari kwa ukurasa wa 22. Jamvi la habari katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Harmonize kuwa na roho mbaya, thamani na panda. Elmando, habari kwa ukurasa wa 15. Conte amteua rasmi Jangwani, habari kwa ukurasa ateua rasmi Jangwani ni Conte Mido yokatua rasmi katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika iliyo na makazi yake huko Jangwani jijini Dar es Salaam, habari yake kwa ukurasa 22. Simba kufanya usajili mkubwa kuelekea msimu mpya, habari kwa ukurasa 22. Vipers Sports ya msajili winga Mnigeria, habari kwa ukurasa 22. Na habari leo katika michezo na burudani wenyewe kutuambia TFF ya shusha lungu Simba Sports Club Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa pili. Messi ya shangaza uzuri mbuga ya Serengeti, habari kwa ukurasa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika ya mnasa Conte, habari kwa ukurasa 22. Simba Sports Club tunamsikiliza Fadlu usajili, habari yake kwa ukurasa 22. Serikali yajiandaa kupokea wageni chani, habari kwa ukurasa 22. Na katika michezo na burudani Nipashe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yashinda vita ya Conte, habari yake kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yamfuata Soa Ghana, habari kwa ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Dar es Salaam Yanga Africa confirm Bala Conte signing amid reports of Khalid Aucho exit. The news is on page 4. King Boys make short works Union Friends in 2025 Gairo Men's League. The news is on page 22. The Guardian katika kurasa za mbele wakituambia donor provide 161 billion as S basket financial. The news is on page 4. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.